Paki pembeni mwa barabara. Lakini pia ambao walikuwa wakihamasishwa ni pamoja na madereva wa malori yanayofanya safari zake mbalimbali hapa nchini. Sasa baada ya kupata taarifa hizo ambazo zilikuwa zinasambazwa katika mitandao ya kijamii nchi nzima, Jeshi la Polisi kupitia kikosi chake cha usalama barabarani tumezifuatilia taarifa hizo kwa ukaribu sana na kubaini kwamba sasa taarifa hizo zimesambaa kweli nchi nzima. Lakini kusema kweli, taarifa hizo pamoja na kusambaa huko, wanaohamasisha mgomo huu wa kesho, kwanza hawana sababu zozote za msingi za kufanya hivyo, kwa sababu hakuna hoja yoyote ambayo kati ya yale mambo aliyoyataja ambayo iliwahi kuletwa kwetu sisi upande wa jeshi la polisi ili tuweze kuwasikiliza kwa pamoja na pengine kuwapatia ufumbuzi. Lakini pia yamekuwepo malalamiko katika hoja ambazo wamezitoa kwamba wao wana mgogoro na wamiliki wao wa vyombo vyao hivyo vya moto. Jambo hilo ni jambo ambalo bado tunaweza wakakutanishwa pande zote mbili likaweza kutatuliwa kwa pamoja, na hawajafanya hivyo katika kipindi hiki chochote. Sasa jeshi la polisi katika kupitia kikosi chake cha usalama barabarani tunasema mgomo huo ambao unataka kufanyika kesho, unaohamasishwa kesho, ni mgomo ambao sio halali. Na kwa sababu mgomo huo sio halali, na wataka madereva wote nchini kuhakikisha kwamba hawashiriki mgomo huo kwa namna yoyote ile, wapuuze kabisa hayo maneno yanayozidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kuanzia kesho asubuhi, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumekwisha jipanga katika barabara zote hapa nchini kuhakikisha kwamba Watanzania, nikiwa na maana abiria, wanapata huduma za usafiri kama ambavyo imepangwa. Na ole wake, ole wake, narudia, dereva yoyote au kundi lolote la watu kujitokeza na kutaka kuhamasisha migomo hiyo hapo kesho au kuwazuia wale ambao wameamua kutoa huduma. Lakini pia kupitia mkutano huu hapa Ubungo Bus Terminal, pia tunawataka wamiliki wa mabasi yote hapa nchini na magari mengine kuhakikisha kwamba magari yao kesho yanatoa huduma kama kawaida. Tunachosema ni kwamba madereva hao wanatakiwa kuwa na utii wa sheria za nchi, lakini pia utii wa sheria za usalama barabarani. Kama kuna jambo lolote la msingi, basi walilete mezani tuweze kukaa nao na tuweze kufanya majadiliano. Lakini pia katika madai yao hayo tumesikia wanaongelea mpaka lile jambo lililotokezea kule Mbeya, ambalo kimsingi lile jambo linafanyiwa uchunguzi na wasubiri matokeo ya uchunguzi yatatoka. Jeshi la polisi na mamlaka nyingine ziko pamoja katika kufanya uchunguzi kwenye swala hili. Wawe na subira, serikali itatoa ufafanuzi wa jambo hilo likoje. Narudia tena, dereva yeyote atakayejihusisha katika migomo hii inayotegemea kufanyika kesho, inayohamasishwa, ajihesabu kwamba atachukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni kuleta vurugu ndani ya nchi yetu, vurugu ambazo jeshi la polisi hatuwezi kuzivumilia hata kidogo. Kwa hiyo tumeona tuliseme hilo, lakini pia nizidi kusisitiza kwa abiria wote wanaotegemea kusafiri kesho waendelee kwenda kwenye vituo vya mabasi kama kawaida, waendelee na shughuli zao za usafiri kama kawaida. Jeshi la polisi kikosi chake cha usalama barabarani tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sheria za nchi, sheria za usalama barabarani katika kipindi chochote zinasimamiwa kama inavyotakiwa.
Hakuna anayesafiri bure, lakini kuna watu wanasafiri kwa sababu ya kuwahi wagonjwa, wengine wanakwenda kwenye misiba na kadhalika. Sasa anapotokea muhuni ambaye hajawasiliana na hao wanaosafiri akataka kusimamisha eti watu vyombo vya moto visiondoke hapa, maana yake ni kusimamisha uchumi wa nchi. Uongo kweli? Tunakuja kuhakikishia kwamba safari kesho ipo kama kawaida, lakini tumewaambia wamiliki wa mabasi, tumewaambia wao wamepewa leseni za kufanya hiyo biashara. Kitendo cha kusimamisha leseni hizo kwa kuwatesa wananchi ambao wana sababu za kusafiri, maana yake ni kukiuka masharti ya leseni walizopewa. Na katika hilo tumeongea nao kwamba wasijutie litakalotokea. Sisi kama jeshi la polisi tunaosimamia usalama wa maisha ya watu na mali, ni kiasi tu cha kwenda Kuondosha ile leseni ya muhusika. Wapo watu wengi ambao wanataka kuwekeza huko. Kwa hiyo sisi tunachokisema, wananchi muwe watulivu. Jeshi la polisi linafuatilia ngazi ya kanda, lakini ngazi ya makao makuu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.